Sisi wamachinga tunaiomba Wizara ya TAMISEMI, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, maafisa tawala waweze kushuka chini, kwa sababu bado si wamachinga tuna changamoto nyingi sehemu zetu tunazofanyia biashara. Uongozi tuliokuwa tumekuwa nao huko nyuma ilikuwa ni uongozi wa wanaharakati. Uongozi wetu, miongozi yetu hatujachaguliwa. Hata mimi mwenyewe ni mmoja wa harakati wa kiongozi wa machinga Kariakoo na msemaji wa machinga manispaa ya Ilala. Baada ya kuja Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuonyesha njia njema, njia zenye mafanikio kwetu sisi wa machinga. Kwa maana tunaiomba serikali zile taasisi tulizokabidhiwa ili tufanye nazo kazi, ikiwa TAMISEMI, tunaomba TAMISEMI wasikae maofisini, watume mawakala wao waje chini huku, kwa sababu huku chini bado kuna matatizo, kwa sababu viongozi wetu tuliokuwa nao wengi wao hatukuwachagua, tulikuwa kama mfumo wa wanaharakati. Hata mimi mwenyewe ni msemaji wa machinga, lakini sikuchaguliwa. Tulianza kwenye mfumo wa harakati, baadaye tulivyokuja hivyo tukakabidhiwa na mamlaka ya serikali, tukaanza kuwatawala watu wetu. Tuna miaka 7 kwenye uongozi wetu kwa hapa Kariakoo hatujachaguliwa, na kuna changamoto nyingi ambazo leo zinajionyesha Kariakoo. Watu wanapanga katikati ya barabara, watu wanajenga vibanda, kwa sababu mfumo wa uongozi wetu hausimamii haki. Vile vitu ilibidi kama viongozi ambao tuko indipu ilibidi tunavifanyia kazi. Kwa maana tunaomba mamlaka husika zilizokabidhiwa hili jukumu hili ishuke huku chini, ije huku, itume watu, ije kutuangalia maeneo yetu tunafanyia biashara, ili waje kuangalia changamoto ambazo zinatukabili, kwa sababu tunajua serikali ya John Pombe Magufuli ina nia njema ya kutuinua sio wajasiriamali, lakini viongozi wetu wakiwa wanapata taarifa kupitia juu, kwa sababu leo anaweza kuja mwenyekiti akamwambia ili kuja kuangalia chini huku ni tofauti na mazingira yalivyo huku chini. Kwa maana tunaomba sana, na tunaomba viongozi wengine au wamachinga wengine Tanzania mzima kule kwenye maeneo yao, kama uongozi ulikuwa na matatizo, basi wafanye utaratibu tuweze kuchagua viongozi ambao tutaenda sawa na hizi fursa ambazo atatupa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lingine, tunajua serikali imetambua chama chetu cha SHIUMA, na sisi kama wamachinga, kwa sababu tunachotaka sisi ni maendeleo, tunaikubali SHIUMA na tumeipokea kwa mikono miwili SHIUMA kama chama chetu cha kutuweza kutusimamia sisi. Lakini kwenye SHIUMA hii, kwa sababu hao watu walikuwa kama ni wanaharakati, tunawakubali mpaka leo hii. Tuna makamu mwenyekiti, tuna mwenyekiti, wale wote tunawakubali, lakini tunahitaji tuanze kutengeneza mfumo huku chini. Tukishatengeneza mfumo huku chini wa kuchaguliwa kupata viongozi ambao tumewakubaliana sisi wenyewe wa machinga, alafu baadaye huko SHIUMA tufanye mabadiliko tuweze kuwapata watu ambao wataendana na fursa ya Mheshimiwa Rais. Naomba sana Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru sana Waziri Mkuu, baada ya kuja kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wakati siku anazindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais alimkabidhi majukumu Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kwetu, ikiwezekana tupewe semina, kwa sababu sisi wengi hatujasoma, kusema ukweli, wengi hatujasoma, lakini tulihangaika hizi, tulihangaika na mabomu na huku na huku. Kwa maana hata unavyomwambia kiongozi, unamwambia machinga swala la viongozi, kuna wengine watakuelewa, wengine watuelewi. Lakini kwa sababu serikali imetutambua rasmi, tunaomba viongozi washuke chini, waje huku chini, ili chombo hichi cha SHIUMA ambacho leo hii tumekikubali sisi tuanze kukitengeneza huku chini, ambacho chenye makubaliano na wamachinga wote. Lakini tunaweza kutumia, serikali inaweza kutumia makosa ikaja kuiamini SHIUMA, kumbe SHIUMA ambao watu walijiorganize tu wenyewe, hawakuitisha mkutano, hawakuchaguliwa. Leo unapotaka kuja kuwakabidhi chombo kama hichi cha kutetea sio maskini, baadaye tukapata fursa, lakini zile fursa zikashindwa kutufikia sisi, kwa sababu kama hapa Kariakoo tumekutana si vyama vingi, palikuwepo Cosbo walikuja hapa Kariakoo, palikuwepo Shirikishi walikuja hapa Kariakoo, lakini wale Shirikishi ilikuwa ni yao ni kuja kutuchukulia pesa tu sisi wa machinga. Sasa mfumo ule ambao ulikuja Cosbo, mfumo ule ulikuja Shirikishi, hatutaki tuje kufikia katika mfumo ule, tuwapate viongozi bora ambao kila machinga atamwamini kiongozi yule. Sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Waziri Mkuu, namshukuru Mama Samia Suluhu makamu wa Rais, na washukuru wakuu wa mikoa, na waomba sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, ili jambo kama liko mikononi mwao wasitekeleze maagizo ya machinga wakiwa maofisini, kwa sababu si wa machinga, si waelewa wengi. Waje chini watupe semina jinsi gani ya kuishi, jinsi gani ya kutengeneza maisha yetu. Sisi wa machinga ni matajiri sana ndugu zangu. Tukisema tuweke tu 300 300, Kariakoo tuko wa machinga karibu 3,000. Ukipiga kila siku tunaweka 300, na hakika kutengeneza SACCOS ya kwetu, tukaleta pato la taifa, tukaisaidia serikali yetu. Kwa maana hivyo vitu tunaviomba na sisi tunaiomba SACCOS. Kama mimi hapa Naitwa Masudi Isa Chauka. Mimi nimetengeneza kwa baada ya kuonekana mfumo wa Kariakoo wa viongozi wetu hauendi vizuri, nilikusanya akina mama tukatengeneza mfumo wa kikoba kwa niaba ya kukopeshana. Mpaka leo hii kikoba chetu tunakopeshana mpaka milioni 2. Sasa huu mfumo kuna baadhi ya wamachinga wenzetu wanautaka nao uwafikie. Sasa hatuwezi kuwafikia kwa kuunganisha mtu mmoja mmoja, utufikie endapo tumepata viongozi bora.
Naitwa Rajabu Amri Mahundu, ni mfanyabiashara ndogo ndogo mtaa Kariakoo. Lazima mfumo tunayouomba kwanza, kabla ya yote, kwanza uongozi wa machinga hakuna Kariakoo. Miaka 7 utawala gani bila kuteuliwa na wananchi? Ilitokea wapi wewe? Wewe ulisikia wapi? Miaka 7. Ndio maana unaona mimi nawaita wauni tu, hata wenyewe wakiwepo mimi na wenyewe wauni tu, hakuteuliwa mtu wote. Nani ale ni wapi walikaa wananchi hao wa machinga Kariakoo kateua kwa hao ni viongozi wetu sisi wa machinga? Wapi? Mkutano ulifanyika wapi? Ni uongo. Kwa kwanza tunataka kwanza uongozi wa machinga. Mida yote, utawala wote uliopita, marais wote waliopita, mimi wamenikuta Kariakoo na wale walioondoka na wakaniacha. Na haya yote tunashukuru kwa sababu ni kitu kimeshafanyika na tayari kimeshapita. Ila tulibaki na ile ambalo lipo sasa hivi tunaendelea nalo. Ila naomba kulielekeza kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, kwamba sisi wa machinga bado hatujafika hatua ya kujitawala wenyewe. Lazima kwanza awepo mtu wa kwanza kutawala, aanzie chini waliko wa machinga wenyewe, kwa sababu huku juu hizi taarifa zinaenda juu tu, huku chini hazifiki, kwa sababu huku ndio kuliko wale wahusika walengwa. Kwa sababu mlengwa mwenyewe ni machinga yule ambaye anashika mfuko kama huyu. Sasa akikuona kama mtu kama huyu utamnyingia, anakukimbia, kuelewi, anakuogopa, anaamua kukaa pembeni na kukimbia. Lakini ninachotakiwa kwanza tumfuate mtu kama huyu, ili tumfuate kuanzia chini, ili tumuinue mpaka kumleta juu, kwa sababu tunatafuta kitu cha umoja, na umoja ni ushirikiano. Kama hatuna ushirikiano hakuna umoja. Kinachohitajika ni kwamba mpaka dakika hii toka tumekaa hapa Dar es Salaam au tunaishi na wamachinga wenzetu mpaka leo hii hatuna uongozi ule kamilika, haupo. Uongozi wa kusema huu ndio umeteuliwa na wamachinga kama wamachinga wenyewe, asili ya wamachinga, hakuna uongozi huo. Wote ni propaganda tu, wamejichukua wamechomwe nini nini, basi mimi mwenyekiti, mimi katibu, lakini aliyeteuliwa hamna. Kwanza tunaloomba kwanza uongozi, tuteue uongozi husika wa machinga ambao utambulike serikalini kwa ni uongozi wa machinga, ili watateuliwa na wamachinga wenyewe kama wamachinga wenyewe walivyo, lakini sio kwa kutumia tu mtu fulani mtu fulani wakabebana, sisi ndio viongozi wa machinga, bado hatutafika. Kwa ninachoomba kwanza mimi kwanza serikali ituangalie sisi kusudi swala letu lianzie chini ili tupate viongozi waliokuwepo bora. Alafu hapo ndipo tutaanza kurekebisha ratiba ya wamachinga kuweza kujitambua wenyewe, baada kwa sababu tutakuwa tunaanzia mfumo wa chini waliko wale wanyonge mpaka tunafikia huku kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana, yani kuanzia hawa TAMISEMI, sijui hawa wakuu wa wilaya, ndio yani wale ambao ni wako juu, yani washuke chini. Kwa sababu wanapokuja kuchukulia juu juu hakuna kitu, kwa sababu kule kuna watu tayari wameshakamilika, hao wahusika wenyewe wako chini huku bado hajielewi. Sasa tutafanikiwa nini? Wamachinga wakae wenyewe, wateue viongozi wao waliowapenda wao katika mioyo yao, ili wawatawale katika sekteni zao za kazi, ili haya maisha yaendelee. Bila kuteuliwa kiongozi kutoka huko chini, hapa utakuwa hakuna utawala, hapa utakuwa ujanja ujanja tu, kwa ingilia huyu, huyu kaingilia huku, katokea huku, huyu kaingilia huku, ndio hivyo basi, itakuwa ni mvurugano. Lakini ombi langu la kwanza naloliomba mimi, yani viongozi wale watuanzie chini kwa machinga, kwa sababu si ndio wamachinga wenyewe, si ndio tulianza Kariakoo kupigwa mabomu, watu tumevuliwa makanzu tukatembea vyupitupu hapa town. Unaona bwana, harakati hizo sasa tutafanyaje? Hamna jinsi. Na mimi natafuta riziki wanangu wakale. Sasa nitaenda kukaa nyumbani, nani ataniletea riziki? Lazima niwepo hapa. Umenivua kanzu leo, nimekimbia, nimeenda hapo, nimechukua fulana, nimevaa, nimerudi tena lodi. Napigana ili napambania maisha watoto wangu wakale. Kwa mimi nilikuwa naomba sana, yani serikali sisi tuangalie kwa mfumo uliokuwepo mzuri kwa sisi wanyonge, kwa sababu sisi ni wanyonge. Hata tumempata Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametufikia hatua hii, basi mimi nashukuru sana. Ila hawa viongozi wake anawatuma kuja kutendea sisi kazi, waanze chini.